Leo tumekuja kushiriki na wanafunzi hapa shuleni hapa kwa ajili ya kupanda miti. Zoezi hili ni la Tanzania nzima kule ambapo tuna branch. Tunataka kupanda miti 1000 katika shule 18 Tanzania nzima. Kwa hiyo ni endelevu. Tumeanza mwaka huu, tumeanza mwaka jana na tutaendelea kulifanya hili zoezi kwa ajili ya kupanda miti. Sababu kubwa ya kupanda miti ni kuunga mkono juhudi za serikali katika kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanatunzwa. Leo ni kati ya siku ya kuadhimisha wiki ya mteja. Kwa hiyo katika kusherehekea hiyo, tumeamua tusherehekee kwa kuangalia mazingira, kupanda miti, na miti ina faida nyingi sana. Moja wapo ni kivuli kwa ajili ya uchumi, kuhakikisha kwamba tunapata faida nzuri katika hali ya hewa. Na sera ya serikali sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tunahakikisha mazingira yanatunzwa katika sehemu mbalimbali. Shule kama hivi wanafunzi wakitoka break wapate sehemu ya kupumzika, miti inatoa matunda. Kwa hiyo kuna faida nyingi sana za kupanda miti. Kwa kusherehekea wiki ya mteja, KCB na management imeamua kupanda miti katika sehemu mbalimbali Tanzania, katika shule 18 Tanzania nzima, na leo tutahakikisha kwamba tumepanda miti 1000 katika Tanzania hii. Tumefanya hivi makusudi kwa sababu ya kuangalia habari ya mazingira ambayo ni sera kuu ya serikali sasa hizi. Ukiangalia hali ya hewa sio nzuri, ukienda kwenye sehemu zenye ukame kuna shida sana ya maji katika vyanzo vya maji. Wanafunzi kama hawa usipopanda miti katika kubadilisha oxygen na oxygen. Kwa hiyo kuna vitu vingi tumeangalia kama management kuhakikisha kwamba badala ya kwenda kufanya sherehe kubwa, ngoja tusherehekee katika sehemu ambayo tunaweza kuleta manufaa katika sehemu za na miti.
Naitwa Fina Bernard, ni afisa mazingira manispaa ya Temeke. Leo tumefanya tukio kubwa sana hapa kwenye shule yetu ya Mbagala Annex. Tumepata ugeni kutoka KCB Bank ambao wamekuja kutusapoti kwenye swala la utunzaji wa mazingira. Wametuletea miti ya matunda mbalimbali, kuna miembe, kuna miparachichi ambayo tunajua kwa moja kwa moja itaenda kuwanufaisha watoto. Miti ikishakuwa watapata matunda, hapo hapo tutaboresha lishe za watoto wetu, lakini watapata kivuli. Lakini kwa wakati huo tutafyonza hewa ukaa ambayo ndio tatizo kubwa duniani ambalo linatupelekea kwenye mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hiyo nawapongeza sana KCB Bank kwa kuwa pamoja nasi, kwa kusapoti juhudi za Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tunaomba waendelee kuwa na moyo huu huu, waendelee kutusapoti. Tuna shule nyingi za kupanda miti, tuna taasisi nyingi. Lakini pia pamoja na hii tunaomba kupitia hii program pia waje na program basi wakitupandia hata sehemu nyingine ambayo sio taasisi, tuje na programu ya kuitunza, kwa sababu kupanda ni kitu kingine na kutunza ni kitu.
Tumepanda miti 150 ambayo tumeletewa na KCB, tunawashukuru. Lakini sambamba na hilo, katika shule yetu tuna changamoto. Licha tumeletewa miti, lakini tuna changamoto ya uzio. Ni kipande kidogo tu ambacho kimebaki, ambacho kinatakiwa tukimaliziwe. Kwa hiyo tunaiomba sana KCB itusaidie hilo. Vile vile tuna upungufu wa madawati, vile vile tuna upungufu wa matundu ya vyoo kwa ajili ya wanafunzi wetu. Tumefurahishwa na KCB kuja kwa sababu ni taasisi ambayo tunajua kwamba inaweza ikatusaidia na ikafanya lolote katika shule yetu ya Mbagala Annex. Kwanza hapa sisi tuna klabu mbalimbali. Tuna klabu ya madawa ya kulevya, tuna klabu ya mazingira, tuna klabu mbalimbali hapa shuleni. Kwa hiyo tulivyosikia kwamba wanakuja na zile klabu zingine, tuliwahamasisha wanafunzi, wameelewa jinsi ya kutunza mazingira na hii miti jinsi mpaka iweze kukua na ituletee matunda. Kwa hiyo tumefaidika. Na shuleni kwetu sisi tumejipanga kwa sababu tuna walimu wa mazingira vile vile ambao wanatusaidia katika shule yetu, na sisi wenyewe katika swala la mazingira tunajitahidi kwa kweli.
Leo KCB tuko hapa Annex, shule ya Annex Primary. Tumekuja hapa kwa zoezi kubwa la kupanda miti kwa sababu kama KCB Bank sisi tunajali sana mazingira na tunajali sustainability, yani uendelevu. Hii ni wiki ya wateja. Wiki hii kama mnavyofahamu kitaifa na kimataifa pia. Kwa hiyo KCB tunasema beyond and above. Tumetoka maofisini kuacha kuhudumia wateja wetu, tumekuja kwa wateja wengine ambao ni wananchi wenzetu kupanda miti huku ili kuendeleza mazingira yawe mazuri. Na hapa leo tumekuja kupanda miti, tunapanda miti 1000 leo ambako ni shule 8 kwa Dar es Salaam, lakini tuna shule zingine 10 kuzunguka Tanzania nzima ambako KCB iko. Zoezi hili linaendelea kama tunavyofanya miti hapa, kuna watu wengine wako wanapanda miti. Kwa hiyo idadi ya miti tunayopanda Ni 1,000 kwa siku ya leo, lakini tutaendelea kupanda miti kadiri mwaka unavyozidi kwenda. Hili ni zoezi endelevu ambalo tumeshalianza toka mwaka umeanza na miaka iliyopita. Kwa hiyo tutakuwa tunaendelea kupanda miti na tunawaomba shule hii ambayo tumepanda miti hapa. Kwa nini tumechagua shule? Tumechagua shule kwa sababu tunajua kwamba watatunza hii miti. Kwa hiyo tunaomba waitunze hii miti, na kwa kawaida yetu sisi KCB Bank tunarudi kuangalia miti inaendeleaje, kwa sababu lengo ni mti ukue, sio kupanda tu hapa. Lengo ni huo mti ukue na ulete mabadiliko katika mazingira ya nchi yetu. Kwa hiyo hili ndio zoezi zima ambazo KCB tunafanya na mambo mengine mengi ambayo tunafanya ya wateja. Tunawakaribisha sana KCB Bank, benki na sisi, kwa sababu sisi tunaangalia bidhaa pamoja na vitu vingine vya kijamii. Tunafanya vitu vingi sana vya kijamii, kuelimisha watoto, kutoa misaada mbalimbali, madawati, kujenga shule, kujenga zinaitwa dormitories za watoto ambao wako boarding. Kwa haya machache nasema asanteni na karibuni sana KCB Bank.
Mikoa mingine ambayo zoezi hili linafanyika.
Tuna Dar es Salaam, tuna Morogoro, tuna Mwanza, tuna Moshi, tuna Arusha, tuna Zanzibar. Yeah.